Sajenti Aguilar ni shahidi anayetegemewa katika kuhakikisha Joaquin anaachiwa huru. Kwani yeye anafahamu kuwa Benitez ndo aliyempiga risasi Joaquin miaka 20 iliyopita. Kwa kuwa Sajenti Aguilar ni shahidi wa muhimu, anaishi nyumbani kwa Joaquin ambaye kwa sasa anajiita Mr. Stewart. Akiwa pale nyumbani siku moja kulikuwa na dharura ambako watu wote waishio pale kwa Mr. Stewart walitakiwa waondoke mara moja. Sajenti Aguilar aligoma kuondoka na watu wale na kuamua kubaki nyumbani. Sajenti Aguilar ndo alikuwa pekee aliyebaki pale nyumbani. Sasa simu ilikuwa ikiita sana. Aguilar akaamua kwenda kuipokea simu hiyo. Wakati akipokea alitokea mshirika wa Benitez na kusema, habari Sajenti Aguilar, kuna mtu ana shauku ya kuongea na wewe. Aguilar akakimbia huku akiita msaada, msaada, msaada jamani, huku akitoka nje. Alipofika nje akaona gari na kuamua kuingia ili aliwashe aondoke, ila juhudi hizo ziligonga mwamba. Benitez mzee wa kazi alitokea na kuambia, ni fahari kuonana na wewe. Sasa hapo ndipo Sajenti Aguilar akaamua kukubali kuwa ameshindwa kutoroka. Mara Mariana anakuja na ujumbe kutoka kwa Joaquin kuwa Benitez anafahamu kuhusu Aguilar. Angel na Kala walishangazwa na taarifa hizo. Angel na Kala wakasema, amejuaje? Mariana alisisitiza, hatuwezi kupoteza nafasi ya kumkomboa Joaquin. Baada ya mazungumzo hayo, Mariana aliwauliza yuko wapi Aguilar. Kila mtu alivurugwa na kuanza kumuita Aguilar, Aguilar, Aguilar. Aguilar alichukuliwa na Benitez. Sajenti Aguilar alikuwa akimwambia Benitez, tafadhali usiniue mimi. Nimekwazika Aguilar. Mimi si muuaji. Nataka tu kuzungumza na wewe. Naelewa kwamba imepita miaka 20, tunasahau maelezo, tunachanganyikiwa. Lakini unajua vizuri kwamba Joaquin Mosquera alipigwa risasi kwa kujilinda. Sawa. Jaribu kukumbuka. Joaquin Mosquera alikuwa jambazi hatari. Aliandaa shambulio dhidi ya La Victoria Estate na akahatarisha maisha ya Mariana Azcárate. Unakumbuka hilo? Fikiria kuhusu hilo. Ikiwa Joaquin alikuwa hana hatia miaka iliyopita, angeweza kuthibitisha hilo. Zaidi ya hayo, huenda nilimuokoa maisha yake. Hizo zilikuwa siku za vita. Ufikiri hivyo. Usiniue. Usiniue. Hei, sitakuwa. Usijiingize katika matatizo ya watu wengine, unazidisha mambo Aguilar. Unataka ushauri? Chukua hii pesa, potea na ubadili maisha yako. Aguilar, nini kina thamani zaidi? Wewe au mgeni usiyemfahamu? Chukua pesa na upotee.